Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ambayo inatuandaa kuwa wafanyakazi wa maofisini. Kwa hiyo nafikiri mchakato wa kubadili mtaala kuwa mtaala shirikishi na wenye kuingiza fikra na vijana katika maana ya kufanya vitu vyao, kwa wazungu wanasema creativity and initiation, kwa maana ya wao waweze kujiajiri na katika kila alicho nacho kinakuwa na umuhimu kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo nafikiri hilo likiangaliwa vizuri linaweza kuwa ni msaada sana kuliko kutuandaa kuwa maafisa, na kazi zenyewe pia hazitoshi. Kwa hiyo mimi nafikiri ninyi kama wataalamu wa vyuo vikuu mliopo humu, chuo kikuu cha SUA, chuo kikuu mama, chuo kikuu cha Waislamu pamoja na vyuo vingine ambao mko humu, nafikiri wimbo mkubwa uwe ni ile namna ya kutransform mindset ya kijana wa leo ili aweze kuona kwanza awe mzalendo, lakini mbili aweze kuona bila kazi anaweza kuishi. Kwa sababu kazi tulio nayo kubwa hata maofisini, mimi kama mchumi wa manispaa, unaweza ukaletewa kijana pale yuko mwaka wa pili SUA au chuo kikuu cha Dar es Salaam au Dodoma au whatever, lakini namna ya kumtransform hata kuanza kuona ile output alionayo, unaona kimsingi kuna changamoto. Shule ni nyingi, vyuo vikuu ni vingi, lakini elimu yetu haishindanishwi na sehemu nyingine. Kwa ile mindset ya watoto wetu tunaowazalisha kwenye vyuo haina ushindani kwenye nje ya ulimwengu. Kwa hiyo ninafikiri kuna kazi ya kufanya kama wahadhiri pamoja na watu wengine ambao tunashughulika na swala la elimu. Lakini haya yote mimi nipongeze wenzetu wengi wameyazungumza kwenye midahalo pamoja na kuchangia. Hakuna shaka yoyote kwamba kuna mabadiliko makubwa sana tangu tunapokea uhuru mwaka 61 mpaka sasa. Nafikiri wote mmeshuhudia. Nafikiri tuipigie makofi serikali ya CCM pamoja na ilani ya chama tawala ambacho kimeanza mwaka 61 mpaka sasa. Mabadiliko yanayoendelea na ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama kimekuwa kinatoa tiba, kinatoa majawabu ya changamoto ambazo ndo zimetufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo chama imara, siasa safi, umoja na mshikamano umetufikisha hapa tulipo.